Naomba ushushe pumzi. Kisha simama kama mtoto wa kiume. Jua ni mtoto wa kiume na wewe ndio kila kitu.
Dokta. Kivipi?
Akram. Ndio maana nikakwambia naomba ukaze moyo. Mtoto wa kiume. Unatakiwa upambane. Kisha unatakiwa kaza roho. Kitu ambacho kimetokea sio cha kawaida. Kisha lakini kwa upande mwingine tunaweza tukasema la kawaida tu.
Dokta, niweke wazi dokta. Mimi mbona sikuelewi dokta? Kwani kuna nini?
Mke wako amefanikiwa kujifungua, lakini hajajifungua mtoto, akajifungua kitu cha ajabu tu. Ndio maana nikakwambia wewe mtoto wa kiume Akram, hutakiwi kuwa katika hali hiyo.
Dokta.
Mimi mwenyewe taaluma yangu yote, hili ndio jambo la kwanza, tukio la kwanza kuliona. Usikufuru Mungu, sio mkosi. Hiyo ni hali ya kawaida tu na mipango ya Mungu. Cha msingi kukaza roho, kisha umpe moyo mwenzio.
Dokta. Na mke wangu anaendelea vizuri.
Ya, anaendelea vizuri.
Najua inaumiza sana. Hatuna jinsi, inabidi tukubali na matokeo. Kama Mungu kaamua kuyaruhusu tukute haya, yeye ndo anajua kusudi yake ni nini juu yetu. Mke wangu, usilie. Tumwachie Mungu. Kama yeye ndo aliyetupatia, hata tupatie na atatukinga kitu. Sawa? Matulia. Najua unaumia sana, lakini hatuna jinsi, ni tukubali na matokeo. Najua mama.
Ah, nalo baba. Ana tunakula kula miogo hapa.
Miogo yenyewe bwana imetulia.
Ndio chakula cha kwetu huko mwanangu.
Kweli mama.
Huo unaofanya mwanangu ni zaidi ya ujinga. Unapanda mbegu, mazao yanakuwa, wenzako wanakula. Sasa na sisi tuna faida gani ya kuoa?
Lakini mama.
Hakuna cha lakini. Hapa nilipo mimi natamani kuitwa bibi. Natamani jina langu litoke. Kama sio jina la kwangu, basi liitwe jina la marehemu baba marehemu mume wangu.
Mama. Lakini una uhakika na maneno unayoniambia?
Mimi nani kwako?
Kweli mama?
Sawa, kama mama yako, mimi nina uhakika. Kwa sababu hitaji lako mwanangu ndio hitaji langu mimi. Naumia sana moyoni nikiona wenzangu wote wanaitwa bibi, mimi sijaitwa bibi. Nakuonea huruma sana mwanangu unapoteseka.
Nakuja, nakuja.
Mwambie mama yako aache kula mimba za kakaangu. Wewe mama yako kila siku kaza kula mimba za kakaangu tu. Anapata faida gani sasa? Nahitaji kutoa baba mdogo sasa, na mimi mtaani nikipita huko nijulikane, baba mdogo anapita. Hatufiki.
Hivi unachokiongea kinatoka moyoni kweli?
Yanatoka chini.
Hivi mamangu mimi mchawi eh?
Haujui au?
Mamangu mimi aloniweka tumboni miezi 9, toka siku hizo asiniue mimi ale mimba za kakaako eh?
Wewe hujui?
Unayafikiria unayoongea kweli?
Wachawi wakubwa nyinyi.
Nisikilize nikwambie, nadhani unachokiongea haukielewi na sijui imekuwaje mpaka ukaongea, ila maneno yako yanaumiza moyo wangu. Mama wangu hawezi abadan kuwa mchawi.
Waumia wewe? Wewe waumia?
Ndiyo
Wanaumia wakoleba. Wewe umii. Eti naumia. Wewe wajua kuumia wewe? Wenzako wakoleba huko wanaumia. Mwambie mama yako aache kula mimba za kakaangu, uende ukajifungue uone wale watu wanavyoumia kuleleba. Wachawi wakubwa. Nyinyi mnapata faida gani?
umeamua kunitusi
Umwambie mama yako aache kula mimba za kakaangu. Mpumbavu wewe.
mimi, mamangu mchawi. Mimi siku zote mamangu yuko wapi eh? Ameniweka tumboni miezi 9 na kunizaa. Kwa nini wanampa dhuluma kubwa sana? Maulidi, mimi wakunitusi Maulidi mimi. Mimi Maulidi wakanitukana mimi. Maulidi ananiambia mimi mama wangu mchawi. Anaongea maneno yako mimi. Mama yangu mchawi kweli mimi?
Kwani uongo? Eh? Kwani uongo? Mama kweli ni mchawi. Na hapo unazidi kulia. Huo ndio ukweli. Mama ni mchawi.
Mimi mama yangu mchawi. Kwa hiyo na wewe aliyofanya Maulidi ni ashidadie, si ndio?
Na umwambie wewe mama yako. Sawa. Kwa mimi nimeshatambua kila kitu. Asifanye mjinga. Yaani mimi ndio niwe nafanya kazi ya kupanda hapo yeye kupanda kule yeye.
Ina maana na wewe pia unashadidia mama yangu mchawi, si ndio?
Ndio.
Mbona hajakuwa siku zote mama yangu? Mbona hajakuwa mimi mtoto wake siku zote? Hali mimba zako. Unamaanisha nini kweli? Hivi kweli unayoongea kweli kweli mamangu? Miezi 9 mamangu tumboni kaniweka.
Mwambie au mimi
Mbona hajakuwa wewe? Nilijua wewe ndio kunipa faraja, lakini pia leo unanigeuka. Kwa hiyo umetuma Maulidi aje kunitusi maneno kama haya. Ni mwanamume gani ambaye unaleta huruma? Ni mwanamume gani utanijali wala kunithamini? Ni kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
mimba ya ngapi sasa? Mimba ya ngapi?
Kwani mimi basi shiki, mimi basi shiki, sitashika mimi.
Mimba unashika. Ah, mimba ya ngapi sasa? Eh? Sasa sikiliza. Sawa. Mimi sasa nimeshakuchoka. Mimi nimeshakuchoka.
Umenichoka eh?
Ndio nimekuchoka.
Mimi umenichoka.
Ndio nimekuchoka.
Sawa.
Sawa.
Nashukuru. Sawa.
Ukirudi kwa mamako, wewe mchawi. Mimi nimekuchoka.
Sawa.
Na sikutaki.
Sawa.
Sawa?
Nashukuru. Nashukuru kama mimi pia umenichoka.
Sio ujumbe. Sio ujumbe. Sawa?
Jina langu kwanza nikuambie mimi.
Haya, nashukuru. Mwambie mamako.
Kama mama yako mchawi, Mungu atanisaidia mimi. Kama kweli mimi mama yangu mchawi, Mungu atajibu maombi yangu yote na Mungu atanisaidia. Mimi mama yangu sio mchawi, mama yangu sio mchawi. Sio mchawi mama. Wala katika
Mimba
Nenda nyumbani unamtukana dada yangu. Yaani bora ukatukana ule mke wenu. Unajua kutukana na mama yako inauma. Sio kama unataka nini? Mimi kwa sababu nisha sauti.
Wewe unataka nini? Wewe unatakaje dogo?
Nitakuua, umesikia?
Unayonifanyia ni mazuri kweli? Hivi angekuwa binti yako anafanyiwa hivi, ungefurahi?
Hivi unajielewa kweli? Unajilalamikisha tu. Acha kulalamika. Kama wewe hodari wa kulalamika, nenda kamlalamikie mama yako anayekula mimba zako.
Wagamba nini yangu mie msai?
Tena
Yaani toka kaniweka tumboni miezi 9 hajaniua, hajakula mimba zangu.
ukubali ukatae, mimi ndo nakwambia mama yako mchawi na ndo anakula mimba zako.
Hawezi kuwa mchawi hata siku moja mama. Kuna kitu utakuwa unakificha na unakijua.
Na ninachokuambia, mwanangu hawezi kukaa na mwanamke mchawi, lazima atakuacha. Ndiyo.
Aniache mimi.
Wewe una nini?
Sikiliza mama, niliolewa na huyu. Kama riski ipo nitabaki na Mungu. Kama riski hakuna, Akramu atakuacha.
Eti niliolewa na mmoja na kama riziki ipo nitakaa na Akramu, kama riziki hakuna nitakaa. Nakwambiaje, yule Akramu mwanangu mimi na nimemweka tumboni hapa miezi 9, anakuacha utake usitake. Una nini kwanza kikubwa mno? Nakuchukia wewe mwanamke, halafu sikupendi.
Nikiachwa mimi utaolewa wewe.
Muone kwanza matako baratile ovyo kama mjuso kwa na jumbe. Ha! Nakushangaa sana mtoto wewe. Mwanamke utakuwa wewe. Kuna wanawake. Nakutafutia chombo hicho mwanangu, hatari. Akram, kama mimi nimekuweka miezi 9 katika tumbo hili, jua basi naona uchungu kwa kile unachofanyiwa. Kwa hiyo nakuomba usiogope na wala usihuzunike. Andika talaka umpe. Andika bwana, unaangalia nini? Andika bwana, andika. Na wewe kikaragosi, unajilizaliza tu hapa. Unacholilia nini? Kwani wewe huyu ndugu yako umezaliwa naye yule? Huwezi kubadilisha mbingu ikawa ardhi hata siku moja. Bora ungekuwa tasa tungejua kuliko kuwa mgumba. Mimba unabeba, mwisho wa siku wewe na mama yako mnazinywa tu. Akram, mbona hivyo? Si nakwambia uandike. Unasubiri nini? Andika baba. Tunaleteana mazonge tu huyu. Kwani mwanamke peke yake? Ndio.
Talaka. Ni nini lakini?
Mamake ndo amekwambia mimi nampenda mama mume wangu.
Usijali mwanangu yataisha. Usijali mwanangu yataisha. Usijali mwanangu yataisha.
Sasa ule mpango.
Sema laptop. Sikia shilingi. Sawa, nakuletea baadaye. Funga mlango.
Sasa hivi.
Safi vipi?
Shikamoo.
Marhaba. Nakuona na shemeji yako tena pale. We. Haya.
Sasa kipi ndio maana nashindwa. Ndio maana kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Hata wewe usingefurahi. Sawa.
Ngoja basi, ngoja tulia. Bwana tulia basi nikwambie.
Ah, wewe na
Rejea lini? Kujua. Sasa hivi baadaye. Sasa hivi.
Ya makazo. Kuja kwanza mwanangu. Mwanangu mimi nimekuita, kuna jambo nataka nikwambie. Kwa siku ya leo hauko sawa.
Sawa.
Na hicho unachokifikiria. Sasa mimi nataka nikwambie, talaka uliyopewa sio ya kawaida. Sio ya kawaida talaka. Talaka itoke, watoto wapotee, hapa pana kitu. Kama uamini, mimi ni mkubwa. Nimetafuta kuliona jua.
Mama mkwe wako. Kwa nini amshindikize mwanaye akupe talaka? Eh? Hapo pana kitu.
Gani sasa siongee mama?
Mimi mama yako nimetangulia kuona jua na nimekuzaa wewe. Mimi najua hii talaka ya ushirikina.
Ushirikina?
Ndio.
Mbona uniambii?
Tutakijua huko huko.
Wapi?
Huko kutaka ukinikubalia, tutakijua huko kutaka kwenda.
Hicho kitu unataka wewe kusema ni kitu gani? Hebu niweke wazi mama, usinifanye mjinga ujue.
Mpaka kuja kwa mtaalamu.
Hivi mama, haya unaongelea ukaacha niamini. Mama, wewe unaongea uchawi. Leo hii unanipeleka ushirikina. Ni vitu viwili sawa sawa.
Mchawi mimi.
Ndio.
Nataka mimi twende tukajua kama mimi mchawi nitajulikana. Lakini nimekwambia pana tatizo. Mimi mkubwa ametangulia kuona jua. Wewe mwanangu, nikubalie. Twende kwa mtaalamu utaenda kuona. Kila kitu kitajulikana. Mimi ninajua, nikubalie mwanangu. Nashukuru kwa kunikubalia. Siku mbili hizi tutaenda.
Akiwa mwanangu, nakuona umpweke sana. Nimekuandalia binti mwenye nidhamu, pia ana kizazi.
Sasa mama, mtu mwenyewe umesema kashazaa. Utamhitaji binti.
Bado ni binti, pia hajazaa, ila ana kizazi.
Mama, umejuaje kwamba huyo binti anazaa? Wakati bado yeye ni binti na hajawahi kuzaa. Je, mipango ya kuzaa ni mipango ya Mungu mama? Ni sawa. Tena bado nampenda. Lakini kama mimi mwanao kwa saizi, nakwamba mama, hebu niache kwanza. Tuliza akili. Kwa saizi
Mama, karibu.
Asante. Nimeagizwa na mama.
Ndiyo.
Hapa pana mtaalamu.
Ndiyo, ila kwa sasa hivi yupo shuleni.
Kenda shule?
Ndiyo.
Kwani yeye ni mwalimu wa sekondari au wa msingi?
Hapana, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza.
Pole sana kwa matatizo yako.
Asante.
Samahani sana mamangu kwa kutokujua mapema matatizo yako.
Ni kweli, ila wewe ulijuaje?
Mama, nimeitwa duniani kwa ajili ya kusaidia watu. Na kingine, umediriki kupewa talaka.
Ni kweli mume wangu mimi ameniacha.
Na pia mama, umepoteza mimba za watoto wawili. Mama, unaamini kuwa mama yako ni mchawi?
Mi naamini.
Hapana mama yangu, mama yako sio mchawi. Ila nikuombe kitu kimoja. Ukienda leo nyumbani, naomba ujiweke katika mazingira ya usafi, fanya kazi zako, lakini uwe katika mazingira ya usafi. Baadaye mimi nakuja kukuchukua.
Utakuja kunichukua? Unakuja kunichukua unanipeleka wapi?
Mama, nakuja kukuchukua kwa ajili ya kwenda kukusaidia.
Sawa.
Mama, nipo tayari kwa ajili ya kumsaidia.
Sawa, haina shida.
Ana matatizo makubwa sana.
Sawa mama, nakusikiliza.
Mau, ninachokuomba umshauri kaka yako aoe, aachane na mawazo ya yule mchawi.
Sawa mama, hilo nalifahamu, ila jua serikali ya mtu ni kichwa chake mwenyewe. Naweza nikamshauri na asinisikilize. Unavyoona, tumwache tu mwenyewe atayamaliza.
Sawa, lakini ninachokushauri mwanangu, ukae karibu na kaka yako ili umliwaze. Na isitoshe, nimewazaa wawili tu na nyie ndio faraja yangu. Yaani sipendi kumwona kaka yako katika hali kama ile, naumia.
Sawa mama, usijali, tutajaribu kukaa na kaka karibu.
huko bwana ni kwema. Ila
Jambo gani tena hilo Akram?
Unajua moyo wangu unaumia sana kwa maamuzi niliyoyafanya ya kumpa talaka mke wangu.
Akram, unajua wewe unaumia lakini mimi unanifurahisha. Ila kwanza nikupe pole. Hivi labda nikuulize swali.
Niulize.
Ulimwacha mwenyewe mwanamke au ulilazimishwa? Uliandikiwa talaka?
Hapana.
Si umeandika mwenyewe kwa mkono wako?
Ndiyo. Mimi mwenyewe ndio nimeandika. Lakini nilikuwa yaani niliandika mimi mwenyewe, lakini bado nampenda.
Akram, uache moyo wako uzungumze Akram. Najua unampenda sana mkeo, lakini umeshamwacha. Labda mimi nikushauri jambo. Oa mwanamke mwingine ambaye yeye atakuja kuwa tulizo la moyo wako.
Nioe tena.
Ndiyo, oa Akram. Wanawake wapo wengi, huyo umeshamwacha tayari. Ya nini sasa uumie? Unaendelea kuumia kwa kitu ambacho tayari umeshakiacha. Akram, unataka kusimamisha mambo yako mengine, unaumiza moyo wako kwa sababu ya mwanamke, wakati wanawake wapo wengi, tena wengi wanahitaji kuolewa. Okay, sawa. Sasa mimi nafikiri twende kwanza.
Vipi unaendeleaje lakini?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Niko vizuri sana.
Kweli Mungu anasaidia.
Na huwa najiuliza, huyu Hadija ilikuwaje mpaka akawa mtibabu?
Hii hali ilitokea toka akiwa na miaka 18. Isitoshe siku ile tulikuwa tukienda shambani. Hadija, hebu inuka tuwahi shamba. Wewe ndio umesisitiza mimi twende shamba. Hadija mwanangu. Ah!
Popo mapopo mulaya efia efia mtamba mlangoni. Nataka kwenda kwa babangu.
Eh? Kwa baba yako?
Ndio.
Hadija wangu huyo.
Mama.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba za shule.
Salama.
Ingia ndani, kuna ugali wako huko ndani.
Ila Mungu yaani haka kabinti ndo kamekuwa mtibabu.
Nashukuru Mungu maana hizi baraka alifanya kazi zake.
Mama mama. Siamini macho yangu kabisa.
Simama huyo.
Nimekuita mwenyewe ujionee. Kumbe mama ni mchawi.
Mama.
Wanga mzuri jamani, wanga mtamu. Mume wangu nimemuua mwenyewe yule.
Mama.
Nyama yake ilikuwa tamu. Sasa zile mimba zile. Mimi huyo nimezinywa. Tumepata mafuta ya kutia kwenye ndege zetu.
Mama.
Sasa wenzangu walikuwa bado wananidai. Nitaka kumtoa mwanangu Maulidi.
Na mimi mama. Kaka. Umemsikia mama? Umemsikia mama kaka? Kweli kwa zamu yangu kaka na mimi kwenda. Mimi nimekufanyia nini wewe? Nimekufanyia nini mama mimi?
Kumbe mama ndo tatizo. Mama, ulichofuata kwangu ni nini? Ulichofuata kwangu ni nini mama?
Naomba nisamehe baba.
Naomba ondoka. Na hapa. Sintokusamehe mpaka kwenda kaburini.
Naomba nisamehe.
Mama mimi ukitaka nikusamehe sharti ni moja tu dogo sana. Nirudishie baba yangu mzazi duniani ndio utapata msamaha wangu. Sisi tunateseka, sisi tunahangaika mama. Wewe umepata faida gani wewe?
Ushawishi mwanangu.
Ushawishi gani wewe utu uzima wote washawishi wa nini mama?
Naomba mnisamehe.
Hakuna cha ibili, hakuna cha msamaha. Nakuchukia mama, nakuchukia. Ondoka, hakuna cha msamaha mama.
Ondoka! Ulichofuata kwangu ni nini? Mama sikuhitaji. Mama sikuhitaji. Mama umeonekana. Kwa mdomo wako huo. Mbele ya mdomo wangu.
Unacholea hapo kitu gani? Unacholea hapo kitu gani mama? Ondoka. Nenda, hakuna cha msamaha hapa bwana, nenda. Nakuchukia, nakuchukia. Mwanga mkubwa wewe. Mwanga mkubwa bwana, mla mume wako wewe, au umepata faida gani? Umepata faida gani? Nenda zako bwana. Mchawi mkubwa, nakuchukia. Umepata faida gani? Sisi tunahangaika, tunateseka. Umepata faida gani? Hebu niangalie. Nenda zako huko. Msamaha, msamaha, msamaha unajua wewe. Ungemla baba yetu wewe, ungemla baba yetu wewe. Msamaha unajua. Nenda na wana wako. Samehe wanangu. Mama! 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 Mama, upatwa na nini mama? Mama! Uncle Big, mama kapatwa na nini? Mama! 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 Mama, umekuta nini mama? Mama! Mama, nini kimekukuta? Mama, nini? Mama, kimekukuta nini?
Jishitua. Hujui kwa umeshaniacha.
Mke wangu
Hivi una akili wewe? Kwani kilichokuleta hapa nyumbani ni nini? Eh? Kwani umekuja kuniharibia siku zangu? Ah.
naomba nisikilize. Sahau yote mimi kweli nimekosea.
Umefanya kosa gani ukahitaji msamaha? Au ndio umeachiwa mashumshumu uje kunimaliza na mimi? Si ndio? Umeachiwa mashumshumu na mamako uje kunimaliza? Bali
Mimi bado
mimi sikuhitaji.
sana nimeandika dada yako. Ilikuwa kusudi langu.
Nisikize nikwambie Akram. Ulishaniacha na niliumia kwa mapenzi yangu kwako. Lakini nimesahau kila kitu na nimeanza upya. Umeelewa? Hivi siku zote usinifuate, unakuja kunifuata leo mamako ameshakufa. Kuna nini unachokitafuta? Unatafuta roho yangu. Na tena kumbukumbu pia sina kwako. Na nimeshasahau kwa uliwahi kunioa.
Shikamoo.
Marahaba, habari salama.
Nzuri mama.
Habari za nyumbani.
Salama tu.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Hivi mama, unachomshangilia huyo Akram ni kipi? Eh? Umesahau maumivu yake aliyonipa? Kwa wewe na huyu mlikuwa njama moja kuhusu mimi, si ndio?
Sasa mimi nifanyeje? Huyu mwenzio amekuja anakuomba msamaha, unaona?
Kama msamaha mama, nimeshamsamehe, aende zake. Toka nenda zako.
Hapana, hapana, sio hivyo mwanangu, sio hivyo mwanangu.
Sio mke wako, ulishanidhani.
Naomba nisamehe. Nimeshatambua kosa.
Unaona? Haya mambo yametokea enzi na enzi, mababu zetu toka hivyo mambo yametokea.
Na wewe mama, mimi sitaki, umesikia?
Umeona? Sio hivyo.
Sitaki tena, uniache.
Samehe saba mara sabini mwanangu, msikilize mume wako.
Niache. Au unajipenda? Nani mke wako mama?
Mwanangu, samehe mume wako. Ameshajua kosa lake.
Alafu mama, ishia hapo hapo, umenisikia eh?
Sio hivyo. Samehe saba mara sabini.
Hivi ukutambua maumivu alionipa kama?
Najua. Na yeye kajua kosa lake ndio maana kaja.
Sawa hiyo.
Naomba msamehe. Eh?
Hivi unakumbuka ile siku uliniambia mamangu mchawi? Unaikumbuka? Kwa hiyo ulitumwa, si ndio?
Hapana.
Mimba zangu zote aliyozila mamako unakumbuka?
Ile vyote vimeshapita mke wangu. Tugange yajao. Nimekubali makosa mimi kweli nilikosaje.
Sihitaji maumivu. Nasema hivi, sihitaji maumivu, sihitaji maumivu.
Ila ilikuwa kusudi langu.
Unasahau. Unasahau ulivyoninyanyasa. Unasahau ulipokuwa unatupia chakula